Kuna mtu mimi nilishai kuishi naye miaka 2017. Sijaanza hata huduma, niko Mbeya. Nikiwa Mbeya pale nilikuwa nimepanga sehemu fulani, single room. Nimetulia tu pale. Hata chumba kilikuwa hata umeme hakina. My confession, testimony yangu. Yes, hata umeme hakina na dari hakina. Tukawa tuko next na jamaa mmoja alikuwa anaitwa John Legendary. Walikuwa wanamuita John Legendary. Huyu jamaa alikuwa anaogopa ule mtaa. Alikuwa anaendesha bajaji. Nakumbuka mpaka leo. Huyu jamaa alikuwa akitaka mwanamke anampata. Jamani, huyu ni wale dangerous guys. Walikuwa wanamjua mtaani. Yaani akisema namtaka mwanamke wako, umeumia. Utakuja kuambia tu aishatembea naye. Alikuwa hakosei. Sasa mimi nimekaa naye pale, walikuwa wanamuita Legendary kwa sababu hiyo. Wanamuita John Legendary. Sasa ukimwangalia jamaa mwenyewe, wewe utaweza kusema yani is a handsome guy. The guy is not handsome. And the guy unaweza kumwangalia ukasema ya, kuna kitu niambie unafanya wewe. Hamna kitu hapa. Hana vile mnasema sijui six packs ni no, yuko normal tu. Sawa, ni mcheshi, mtu mchangamfu. Lakini no, kuna kitu extra about him. Ana uwezaji wa kuamua kupakua na mtu yote. Hata kasichana kakiwa na miaka 14, 15. Ana historia, alikuwa anasifika hivyo. Anaweza akakaa akasema na wale watoto wa mtaa wote. Wote akamaliza. John Legendary. Sasa siku mimi nilikuja nilikuwa nimepanga naye, nikaa jirani yake. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa na struggle kwenye maisha. Nimemaliza chuo, nimekataa kwenye ajira, nikaa nimepambana, nimekusanya kiwango changu, nilikuwa nimenakumbuka nimeuza na laptop, nilikuwa na laptop fulani ya kawaida sana. Nimeuza, ilikuwa ni mke wangu nadhani anakumbuka, nilimuombaga hadi ushauri. Nikauza laki mbili, 195,000, kitu kama hicho. Nikachanganya na kiasi pembeni nilikuwa na laki kadhaa, ikawa milioni 1 na kitu. Nikaenda kununua, nikamuomba John Legendary anipeleke nikanunue bajaji used. Na mimi nianze kufanya biashara ya bajaji. Sababu Mbeya ilikuwa ina boom. Kipindi kile ukiwa na bajaji kwa siku unafunga kiwango cha chini unafunga na 40,000 per day Mbeya. Kwa hiyo nikasema hata nikichukua mtumba imechoka choka nikakomaa nayo tu mwaka mmoja na kitu. Kwa hiyo akanipeleka. Kwa hiyo tukaanza ukaribu kipindi hicho. Siku moja we are moving like this, tunaenda. Akaniambia sikiliza, hivi wewe kwa nini wewe au uingizaji hasikuonagi hata una girlfriend, sikuonagi unaingiza watu pale ndani, unakwama wapi? Mbona watoto wazuri wako wengi? Akaniambia hivyo. Nikamwambia kwa hiyo unataka kuniambiaje sasa hapa? Maana wewe mwenzangu naona najua naona wewe sio. Mimi sasa labda nikwambie tu. Nimekwambia nilikuwa naishi hamna dari na hamna umeme. Kwa hiyo unajua maisha nilikuwa napitia. Na chumba changu kinafuatana na chake. Kwa kazi zake nilikuwa nazisikia. Najua kabisa leo kaingia na mtu. Kesho nasikia tena kaingia na mtu. Kwa hiyo nilikuwa najua huyu jamaa hawamtungi, hawamdanganyishi. Ni kweli anawamaliza wanawake mtaa. Sasa jamaa akaniambia wewe unakwama wapi afu jirani yangu hapa naona unakaa kizembe kizembe. Sasa mimi nina mtu wangu hapo kipindi kile nawaza pesa. Sifikirii kucheck exchange. Akaniambia wewe changamka, nikuelekeze mambo. Nikamwambia nilikuwa curious tu. Nikajua sijui atanipa tricks, ataniambia bwana unafanya hivi, nipate tu kujua. Akaniambia sasa sikiliza, ngoja nikuchukue nikupeleke. Akanichukua akanipeleka airport ya zamani. Akaenda akamkamata mdudu. Nyinyi mnawaitaga nyigu. Sijui ni nyigu hawa. Acha nyigu wanaotoboa mbao weusi sana hao. Weusi wanakuwa na mstari mweupe. Wanatoboa mbao. Akanikamatia yule nyigu. Akarudi nao nyumbani kwa kama wawili. Nikasema leo nimeshikwa. Tuko kwenye bajaji yake. Karudi. Kafika nyumbani akasema, nataka nikutengenezee kitu ambacho kwanza kinavuta wateja na wateja wa kike. Yaani wewe mwanamke wewe hawezi kusema hapana. Hawezi. Yaani hawezi. Akachukua wale nyigu akawachoma, akawasaga akatengeneza unga, alafu akachukua sijui ni mimea gani na kamba kamba hivi. Akachukua akaweka kwenye kikaratasi. Akafunga ikawa kama sigara. Alafu zile kamba, anajua kamba kutoka kwenye mmea gani, anajua ni mmea rasmi. Zinakuwa kama kamba kafunga. Kwa ile karatasi anazungusha kama sigara alafu anafunga zile kamba. Sawa? Alafu anaweka ule unga ndani au mwagiki inakuwa kama sigara. Kwa akiwa anaongea na mwanamke anachoma ile. Anakuwa kama amevuta. Akitema ile mwanamke akivuta ile pumzi.
Yaani yule mwanamke anajikuta anamuona huyo John kweli ni legendary. Yaani anachomwambia atasikiliza. Au akijibanza sema akivuta anamwambia anakuja anavuta hata anasema anaita puff 5. Akivuta mara 5, akirudi akianza kuongea ile hewa tu. Yaani yule mwanamke anajikuta yeye ndo anamng'ang'ania. Mimi sitaki leo kukuacha. Nikamwambia kwa hiyo ni nini na dada? Akasema ndo hivyo, lakini hasara ni moja. Akasema ukishatumia hii dawa, kwanza kabisa sahau kuhusu wewe kuwa na mke wako peke yako. Yaani usioe. Ndio maana mimi sijaoa. Na alikuwa na umri. Alikuwa na umri, nadhani he was past 39, amevuka 39. Akasema usioe. Mke wako hawezi kuwa yaani naye atakuwa hivyo hivyo. Hawezi kutulia na wewe. Kwa hiyo mimi sioi, na enjoy tu. Nikasema sasa kwa hiyo umesacrifice cha kwako kupata hiki. Sasa sikuelewa kipindi kule, kumbe jamaa aliuza nafsi yake. Aliuza nafsi yake kwa ajili ya tamaa ya mwili. Are you getting this? Kwa kuna watu wengi wanafanya hivyo. Kuna watu mnawachekea huko machuoni, wanachuo, unasema yule kaka role model wa chuo. Kwa nini? Katembea na wadada wote, amjui kauza nini. Ha, yule dada kila mwanaume akimtaka anamkubali. Hamjui alipewa maelekezo akachoma kitu gani. Kila alipofanya hivyo lazima aliuza kitu. Inawezekana aliuza ndoa yake, kwamba akija kuwa na ndoa haitadumu. Inawezekana aliuza mtoto wake wa kwanza. Kuna kitu aliuza. Ulimwengu wa kiroho hamna kitu cha bure. Kwa kuna watu duniani leo tunavyoongea wameuza, they've sold their souls vizuri. Na wewe unanitazama umeuza kwa Yesu. Wewe usizani kama wewe umeuza. Najua ni kwamba hujauza wewe kwa niaba ilikuwa imefungwa kaja kuinunua, lakini wewe ndio umekubali. Kwa hiyo imenunuliwa kwa sababu umekubali. Uliona advertisement, tangazo, ukakubali iuzwe. Sio kama mnanielewa? Kwa hichi ni kitu ambacho ni halisi, kipo right this minute. Kwa usitamani mafanikio ya watu usiowajua. Usitamani ndoa za watu usizozijua. Usitamani umaarufu wa watu usiowajua. Kuna watu wanacheka lakini wanajua wameingia gharama gani, sokoni walitoa nini. Kwa wanakuangalia unasema, nataka niwe kama wewe. Kuna watu wanasema wanawake, anakuambia nataka niwe kama Beyonce. Mimi nataka niwe kama tu nani, msanii fulani. Hey, do you know? Unajua gharama aliyoingia? Kuna gharama.